Tukiachana na taarifa yake Elizabeth Atieno, kwingineko ni kwamba washikadau katika nyanja mbalimbali wameombwa kufanya juhudi ili kuboresha mazingira ambayo maafisa wa polisi wanafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma bora kutoka katika idara ya polisi. Ombi hili limetolewa katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo katika kaunti ya Nyeri kwenye hafla ya kuzindua bwawa lililochimbwa chuoni humo kwa matumizi ya maafisa wa polisi wanaopokea mafunzo, na zaidi kukisaidia chuo hicho kushiriki juhudi za upanzi wa miche kama vilivyoagizwa vyuo vya serikali. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja aliyehudhuria hafla hiyo ameomba ushirikiano wa mashirika tofauti ili kuboresha utendakazi wa idara hiyo ili kuwafaa Wakenya zaidi.
Our national and regional development depends heavily on water resources. The extent to which our food and energy security is assured hinges on the adequate availability of water. Our livelihoods are incomplete without it. Water defines the environment in which we live and operate.
We are not just inaugurating an infrastructure. We are inaugurating hope and a renewed commitment to enhance resilience for the welfare and dignity of our officers. We are inaugurating our collective responsibility to ensure our officers work and live in an environment that respects their humanity, safeguards their health, and upholds their dignity.
We'll be proceeding to Embakasi A and B in a couple of weeks, National Police Service Leadership Academy, National Crime and Intelligence Academy, Magadi Field Training School, Emali, Makindu, RTC.